We table our issues because enough is enough.
Huku Kenya ikiadhimisha miaka 61 ya madaraka, athari za mafuriko ya hivi karibuni hasa katika kaunti ya Narok ambayo yaliacha uharibifu wa miundombinu muhimu kama vile barabara na madaraja katika wadi zote 30. Serikali ya kaunti hiyo imehakikishia ahadi yake katika kurejesha hifadhi ya kitaifa ya Maasai Mara baada ya uharibifu huo. Sekta ya utalii ambayo ni muhimu kwa ukuaji uchumi wa taifa na mapato ya ndani ya kaunti hiyo iliathiriwa, ingawa kaunti inaendelea pia na ukarabati. Kufurika kwa mto Talek mwezi uliopita uliathiri watu wengi wakiwemo watalii wa Maasai Mara na hoteli takriban 12 ambayo ililazimisha serikali kutoa helikopta 4 ambazo zilifanikiwa kuokoa watu 40.
Huko mashinani najua barabara nyingi zimeharibika, na kama vile nilikuwa nimeambia nyinyi, dawa ya mambo ya barabara ni kununua our own machines. Hizi machines sasa nyingi tumepeleka huko Mara. Mara ilikuwa imeharibika sana kama vile county commissioner alisema. Saa hizi tunafungua hizo mabarabara labda wiki mbili ama wiki moja ama mwezi moja, hizo barabara zote za Maasai Mara zitakuwa zimefunguka, ili tunapoelekea kwa high season watalii wetu ambao wanatoka mbali wanaweza kupata hizo barabara zimekuwa safi. Tumehakikisha ya kwamba wale wote ambao they are affected, tuko na watu karibu 30,000 ambao wamekuwa affected. County government wakishirikiana na national government tumeweza kutoa chakula kwa hawa ambao wamepata shida. Tumeweza pia kununulia mablangeti, tumesaidia kwa njia yote ile ambayo tunaweza ili waweze kurudi manyumbani.
Na washukiwa wawili wa wizi wa mifugo wameuliwa leo hii huku mwingine akiachwa hali mahututi.